Kila dereva mzuri anaendesha gari mara tu atakapoona kuna taa kwenye dashboard yake inawaka kuashiria kitu hakiko sawa, atashughulikia haraka, la sivyo atajikuta gari linaharibika ama linapata ajali. Wewe ni dereva wa maisha yako na kuna taa nyekundu mbili ambazo kila wakati lazima uziangalie kwenye dashboard ya maisha yako. Moja ni pale unapoona kama vile umepoteza mwelekeo na unaenda usiko kujua. Hii haimaanishi kuwa hauna kazi au biashara, inawezekana unayo, ila ukiangalia unaona kabisa hakuna mahali inakupeleka. Hii inawezekana pia unalipwa mshahara, lakini wote unaishia kwenye kukusaidia kupata mahitaji muhimu tu na hakuna cha ziada unachoweza kufanya zaidi, yani ni survival income. Au inawezekana unafanya kwa muda mrefu ila hakuna mabadiliko yoyote ambayo unayaona. Taa ya pili ni pale unapoona bidii yako haiendani na matokeo yako. Inawezekana wewe si mvivu, ila ukweli ni kuwa matunda ya maisha yako hayafanani kabisa na nguvu unazotumia. Wakati mwingine ili uvuke kiwango kingine lazima ufanye mambo kwa namna ya tofauti ama uanze kuambatana na watu tofauti. Je, gari yako iko salama? Kuna taa yoyote kati ya hizi inakuwakia? Ukiona una dalili hizi, usiendelee kukimbiza gari. Pata muda wa kutafuta ushauri na kurekebisha ili uende salama. Inawezekana kuna maamuzi ya haraka utahitaji kuyafanya ili kujinusuru. Kumbuka, kadiri unavyochelewa kufanya maamuzi ndivyo hali inavyozidi kuwa mbaya na gharama ya maamuzi itakuwa kubwa zaidi. Kumbuka, ndoto yako inawezekana. See you at the top.